Sijajua hayo ni mambo ya kitechnical, kwa hiyo ni watu wa sound nahisi kwenye masuala ya setup labda, maana Marioo nahisi aliperform kama watu wa kwanza kwanza kwenye show. Labda ni masuala ya setup, maana kila msanii pia alikuwa na setup yake ya muziki.
Okay.
Unajua ile.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwa maana hiyo kwamba sauti nao ni miongoni mwa setup.
Mi naona ni sound engineer.
Sauti yake anayoitoa.
Yeah.
Marioo mwenyewe alikizungumziaje kile kitu kilichotokea?
Maana ni mwanao sana.
Sijasikia Marioo akizungumzia. Sijapata muda wa kukaa na Marioo akazungumzia hichi kitu. Yeah, maana toka nitoke kwenye Trace niliunganisha South Africa, nilikaa kama siku 2.
Okay.
Kwa hiyo sijapata muda wa kukutana na Marioo wala nini. Ila mimi nimeangalia tu watu the way wanavyoongelea, lakini kuna kitu tu watu hawajajua. Ni watu wanaangalia tu kitu walichopewa, hawajajua nini kiko nyuma.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi judge chochote. Ila mimi ninachojaji hichi ndio najua kwa sababu I'm on the interest of music, I know. Mimi nishafika mahali na perform nashika mic, sauti usikii. Ila mtu mwingine sauti unasikia. Kwa hiyo ni masuala ya setup.
Okay.
Yeah.
So kuna ile clip ilikuwa inatambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Jux anakupigia saluti. Sasa tunaanza kujiuliza saluti za Jux, Rock Formula, Marioo, yani hivi vitu Zanzibar, yani vitu vimekaa vipi hivi? Hebu tuambie hapo ilivyokuwa.
Mimi Jux, unajua Jux nimefanya naye kazi, nilipiga naye Element nakumbuka. So yaani tokea ile siku ananiambia, umepiga vizuri, unajua kwenye swala la kupiga na msanii utakuwa una knowledge pia. Sehemu ambayo ya viitikio, sehemu ya watu ambao wanatakiwa waimbe, sehemu ambayo wanatakiwa waongee. Kwa hiyo ali appreciate nilichokifanya, aliniambia hongera, afu manager yake pia ni rafiki wa manager yangu sana. Kwa hiyo ndo the way connection ya mimi na Jux ilivyoanza. Kwa hiyo Jux nakumbuka nilikuta alikuwa ametoka kuperform, akaniambia vipi, you good? Nikamwambia you good, show proper. Akaniambia poa poa kapa. Nilikuwa niko na watu wenyewe walishangaa, lakini Jux like is one of my brother ambaye wewe unajua muziki wake ni una mchango gani kwenye industry yangu mimi kama as a DJ.
Okay.
Yeah.
So madj wanaonekana watu wa bata sana na tunashuhudia zaidi wanapopata endorsement za kutosha, lakini naweza nikasema umezungukwa na madj kadhaa, lakini tunaona zaidi ulivyokuwa karibu na DJ Jozi, kina DJ Papi, lakini pia Ali B.
Ali B.
Sasa mimi nataka kujua kwa upande wako, kati ya DJ Jozi, Ali B, wewe unamkubali nani?
Jozi na Ali B. First of all mimi on the yani wote ni mabrother wangu wamenisupport kwa mchango mkubwa. Nikisemea Ali B, mimi nimetoka naye mkoa mmoja. Ali B mimi ananikubali kwa sababu unajua ile aliniuliza siku ya kwanza, aliniuliza wewe ni dogo wa Moshi? Moshi kweli? Kwanza hiyo siku ndo Ali B akaanza kunikubali, akanikuta napiga 12, akanikuta napiga Element, Kill Marathon, nakumbuka laptop yangu ilisumbua, yeye ndo akanisaidia nikapiga na laptop yake.
Nakumbuka ilikuwa ni Deli.
Kwa hiyo hapo yani nakumbuka tulipiga wote mimi na Ali B. Kwanza ile siku akaniomba hadi picha. Kwanza ile siku ndo akaniambia, mwanangu unajua. Nakumbuka Ali B alinipa show ya milioni 2.
Okay.
Moshi alikuwa anasafiri, akaniambia ongea na hao watu watakupa milioni 2.
Na hapo bila gancha kusema kwamba bana nitachukua na gancha.
Nampigia baadaye nimtumie hata nauli, akaniambia mdogo wangu nina hela usiwaze. Hiyo ishi nayo.
Asumani tajiri, vyema sana.
Asumani tajiri.
Nakwambia hela ipo.
Ila hivyo.
Ngoma za Bongo Flava zipo nyingi sana kali, yani ukiweka playlist unaweza ukamaliza hata miezi mingapi hizo na watu wakawa na vibe. Tuachane na ngoma zote za Bongo Flava, wasanii watatu ambao tukiweka mashine hapa tukaweka tamasha non-stop na ukahisi kabisa mashabiki hawatachoka. Playlist ya hawa wasanii, yani wasanii watatu ambao utapiga non-stop ngoma zao.
Wa kwanza naweza nikaanza na Diamond Platinumz. Hadi huyo ni namba 1. Wa pili Marioo. Toto Badi, yani huyo ni namba 2 pia.
Okay.
Naaminia muziki wake, naaminia anachokifanya. Watatu, unajua mmeniwekea limit ya watatu, naona kama wachache, ila mimi naamini muziki wa Bongo Flava na wasanii wengi ambao naweza nikapiga ngoma zao bila kupiga ngoma yoyote ya nje. Naweza nikasema Jux. Yeah, Jux ana muziki mzuri sana. Hao wengine ambao wamebaki, watu wako, wasanii wako wengi, kuna J Melody, kuna Jinako, wasanii wako, unajua muziki huyu sawa, kuna watu wanakuja wanafanya muziki kwa sababu wana hela, ila kuna watu wana kipaji. Ukiangalia kama wakina Mbosso, yaani anaweza akatoa ngoma hata mtu ambaye ana miaka 40, ana 50, anaweza sema hii ngoma ni hatari.
Umetaja wengi sana, lakini umetaja wa kiume tu, wa kike ambaye unamwaminia.
Wa kike namwaminia Nandy. Nandy na Zuchu. Hao ni wasanii wa kike. Sasa Zuchu ukiangalia namba zake zinazosoma kwenye social networks zake zote, Hamna mwanamke Tanzania na hizo namba. Kwa hiyo yani naaminia mziki wa Zuchu, the way unagusa watu tofauti, the way pia naupiga sana. Unajua mi naongelea wote hao nawataja, naongelea ni wasanii ambao napiga ngoma zao sana. Yeah.
Rock Formula, ndoto zako na matumaini yako ni yapi? Kwa sababu tumeona DJ Jose alikuwa ni DJ wa Element pale anachezesha moja na mbili, mara alishafanyaga mpaka kule na nili kule Meso na nini. So tukamwona amejikita kwenye producer, anatoa muziki, mara kuna kina anamshika kwa pani, kina Harmonize na vitu kama hivyo. Wewe ndoto yako ni ipi sasa kwenye muziki unaofanya? Maana juzi tunaona South, sasa tujajua sasa kwa nini South na nini. Una malengo gani muhimu makubwa?
Malengo, I wanna be international DJ as I what I do now.
Okay.
Yani kitu ambacho naanza kufanya sasa hivi ni kupiga gig za mataifa tofauti tofauti. Shapiga Kenya, shapiga South Africa. I think I'm going Uganda, I'm going Rwanda. So like Dubai. So like I'm shaking international. And I'm talking about international DJ.
Okay.
That's what I focus right now. And then kingine, I'm starting learning production.
Okay.
Yeah, mdogo mdogo najifunza kuproduce.
Okay.
Kuna maproducer naongea nao, Santana, watu tofauti tofauti. Kwa soon tegemee naanza kuachia ngoma na wasanii tofauti tofauti.
Okay. So muonekano wako wewe ni mtu wa fashion sana. Na mimi kwenye hilo naweza nikakupigia makofi. Vipi message za mboga sasa? Bebe ZDM nini? Imekaa vipi hiyo? Mahusiano yako yakoje?
Kuhusiana na masuala ya wanawake, si ni wasanii, kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida na ni unquepicable. Kwa hiyo masuala ya wanawake, yani hiyo no way, yani fanya hichi fanya hichi, but kama umeshaamua kuonekana fashion, yeah, the way unajiweka kwa wanawake ni kitu ambacho pia mimi hata playlist nayopiga napiga kwa sababu ya wanawake.
Lazima uende nayo.
Okay.
Unajua mwanamke akikubali anachofanya mtu fulani, wewe hata kama ni mwanamke wake, wewe ni mwanaume wake, utakubali. Kwa hiyo mimi napiga kwa sababu wanawake pia ndo wako wengi na ndo watu ambao wanaweza waka show love tofauti na mimi nimsupport mwanaume mwenzangu.
Okay.
No, kwa hiyo yani mimi hata playlist inayopiga I want to make sure yani wanawake wana enjoy.
Okay.
Yeah.
So Rock Formula, kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, masuala ya upatu, kwamba kuna vijana wanajihusisha na masuala ya vijumbe, mambo ya kunonesha, kausha damu.
Yaani unaitunza fedha lakini unampa mtu akutunzie.
Lakini pia wakati huo huo dada yako Nicole yuko ndani mahabusu na kesi zinaunguruma mahakamani Kisutu na nili tunaona kwenye mahakama zinaunguruma kesi hizo, na yule mnatokea naye ukanda mmoja, maana yeye ni mpare kama wewe. Labda unaweza kutupitisha hapo, una nini cha kuzungumza, una comment yote?
Lakini wewe unachezaga una yani kuhifadhi pesa kupitia hiyo mambo ya upato.
Kausha damu.
Hapana, hicho kitu sijaifanya. Sijaiamini kumpa mtu hela eti no. I have a management, I have my bank account. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna chochote yani naweza nikainvest hela zangu kwenye vitu vingine ila sio kumpa mtu anishikie. Kwa hiyo kuhusiana na swala lililomtokea yeye siwezi ongelea. Ila naona ni kitu ambacho kina yani ni uvunjaji tu wa heshima. Kuna watu walikuwa wanamwamini ila sasa hivi ndio hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi muongelea chochote, lakini it's no, yani sio kitu kizuri alichokifanya hata kidogo. Ni jasho la watu unajua. Na watu wametafuta hela kwa shida, alafu sasa hivi anampa mtu hela, anaamini kitu fulani alafu kinatokea tofauti. Hata ingekuwa ni wewe ungeumia sana. Yaani mimi napiga mziki kwa shida alafu nakupa hela unanizungusha, unanitapeli, alafu nakuona una enjoy, unakula butter tips nini, mahenesi, eh?
Noma.
Kwa hiyo yani hicho kitu kinaumiza. Kwa hiyo I think yani iwe fundisho kwa jamii. I don't know what's kitu ni kitaenda tokea, lakini iwe fundisho kwa jamii. Yeah,
Sawa, bwana Brai hapo aliongea bwana kuhusu mambo ya bebes. Aka nikata hapo na swali lingine kwanza nilitaka nikurudishe kule kule. Mara yako ya kwanza kudate na shangazi ilikuwaje?
Hii marangi
Yaani first time unaingia kwenye mahusiano na lishangazi, yani ilikujaje kujaje?
hapa naanza kufikiria mshangazi tena. Okay. Mara yangu ya kwanza yani sijawahi yani si nisemeje? Kusema mshangazi inakuwaje?
Lakini usha date na shangazi, yani shangazi fulani hivi ukiliangalia kama limekuzidi umri hivi alafu limekuzidi kipato, yani
Mshangazi inakuwaje?
Mandinga vinu nyama.
Sijai date na labda huyo mtu ambaye amenizidi hela, ila nishakuwa na wanawake ambao wamenizidi umri na kadhaa. Lakini kuona mwanamke ambaye amenizidi hela, sijui ananipa hela,
Sasa hawa wanawake waliokuzidi umri ni kama miaka mingapi hivi?
Mi kama sasa hivi na miaka 22. Nakumbuka kama nilipokuja Dar nilikuwa na miaka 20. Sasa mwanamke ana miaka 25, 26.
Okay.
lakini hujawahi kudate na mwanamke aliyezidi miaka 30.
Kwa kupita miaka kadhaa.
Hapana, That's too much. Huyo ni mama yangu. Sijawahi. Ila nishaonaga wanawake kama hao wanakuja.
Haujawahi lakini hujawahi kudate na mwanamke aliyezidi miaka 30?
Sijawahi.
No.
Kama kuna mtu ana miaka 30 na nimedate naye labda aseme kwenye comment.
Lakini wewe unajiona kabisa hujawahi.
Yeah. Sijawahi. Yeah, sijawahi.
Unahisi kama unamvunjia heshima hivi.
Shaonaga wanawake wengi wanakuja. Shaona wanawake, shaona wamama, lakini unajua ni kila mtu na vision yake. Ni mtu anaona labda nikikaa na kijana huyu naweza nikatulia, roho yangu ikapoa, lakini kwangu mimi sijaona ni kitu sahihi.
Wala hujawahi kudate na mwanamke kwa sababu eti ya pesa. Labda kabla hujajipata kile.
Sijawahi fanya hicho kitu. Yaani sijawahi fanya hicho kitu. Sijawahi jaribu hata kuwaza hiyo. Maana sasa hapo nitakuwa uko umeolewa tayari.
Okay.
Kwa hiyo siwezi fanya hicho kitu.
Kitu ambacho inakuwa sio.
Alafu mi kazi yangu ukishafanya vitu kama hivyo utakuwa under control. Mimi natakiwa nianze kuongea na wanawake, nianze kutengeneza connection na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishaanza kufanya vitu kama hivyo utaanza kuwa under limit ya kitu ambacho yani inakukost. Ni hela tu inakufanya brand yako isikue kisa wanawake. No, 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 no.
Kiasi gani cha hela ambacho uliombwa na mwanamke afu ukahisi kabisa da, huyu mwanamke mbona kama ananibomoa fulani, yani kama ananikomoa hivi. Yani ile tap mzee, mama ba, baby naomba milioni 2 hapo, naomba milioni 1. Alafu unaona mbona kama hii hela nzito sana mama.
Nakumbuka mwanamke aliniomba kama milioni 1 hivi, alikuwa sijui nini mambo yake ya familia nini. Nikamwambia sina huo uwezo.
Akakuacha.
Kumbe hamna. Nakumbuka yani ni ile mtu anakupunguza, anaona wewe una hela. Kwa hiyo afu ukimwangalia huwezi dhania. Yaani ukiangalia sasa mtoto akishua kumbe anaomba hela, lakini nakumbuka kuna mwanamke mwingine nishamgia kama 500,000 hivi. Na sema aliniahidi atanirudishia hela.
Kamsamehe.
Sijui ilikuwaje, sijui tuliachana kabla ila haikurudi.
Haikurudi.
Yakobo. Au
Iliniuma mpaka leo naikumbuka mzee wangu. 500,000 ni nyingi unajua. Afu hiyo hela nilitafuta kwa shida sana. Ndio hivyo inatokea.
Esco.
Sawa bwana, upo kwenye industry ya DJ, industry ambayo kwa sasa hivi pia inatazamwa kwa jicho lingine sana, na kama ulivyoniambia mipango yako ni speed sana kule. Chochote kile ambacho labda unaweza ukashare na wale ma DJ wenzako ambao pengine hajafika level kama yako, lakini wanatamani au kufika level za ma DJ wengine ambao wamefanikiwa zaidi, yani ile misingi ya kuwa DJ bora.
Mimi cha kwanza ni Mungu. Hiyo ni first of all. Cha kwanza ni Mungu. Cha pili ni ubunifu wa kazi yako. Yaani kazi yako, sawa wote tunapiga mziki. Unaupigaje mziki wako? Au mimi naweza nikasema napiga mziki, natoka mbele na uperform, nashika mic naongea na watu. Unaona? Sasa wewe ubunifu wa kazi yako unaofanyaje? Muonekano wako unaofanyaje? Connection yako wewe na watu kwenye swala la uongeaji. Cha tatu ni nidhamu. Yaani bro, una kipaji kizuri lakini huna nidhamu, huwezi kwenda popote. Kwa hiyo ni utakuwa uanze kujenga kimoja kimoja nidhamu. Cha nne, kuwa humble, yani usitengeneze ugomvi na mtu, usitengeneze chuki na mtu, usifanye chochote na mtu. Kuwa humble. Yeah, mimi hata mtu akinikosea niko radhi, yani najifanya mpumbavu, namuomba msamaha. Hata kama mtu akinidharau, unapiga muziki mbaya, wewe bora kama wewe unapigaga wapi na wapi? Bado wewe unamwaka kwenye game.
Na hiyo ulishakutana nao sana hiyo. Na alikufanyia hivyo?
Shakutana na hivyo vitu, siwezi taja bro. Ila huja, no.
Tuambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuambie hiyo kama fundisho, kwa sababu hapa wizara inaona, tasnia inaona, nchi inaona, Afrika inaona.
Sikumbuki kikweli, yani ila nishakutana na vitu kama mtu ameshanidharau, wewe unapiga wapi? Umekuja da juzi, bado sana. Shatokea vitu kama hivyo, mabosi wananidharau.
Alafu sasa hivi umempiki kila kitu. Bosi nani tena huyo mwingine?
Na watu wapo unajua yani unajua vitu vinatokea kwenye game, mtu hajajua wewe unaenda wapi.
Wataje, tuambie bana, mtu wa watu wewe.
Unajua, kwa hiyo usimdharau mtu ujue anaenda wapi.